Kama Mungu aliita kikosi chake na Field Marshal alikuwa malaika mkuu Mikaeli. Je, kuna uhusiano wowote kipindi hicho Mikaeli, yani Mikaeli malaika mkuu ndiyo Yesu? Naitwa Desderi kutokea Arusha. Naomba nirudie.
Sawa.
Alisema kama Mungu aliita kikosi chake cha Field Marshal alikuwa malaika mkuu Mikaeli. Je, kuna uhusiano wowote kimaandiko, yani kipindi hicho kama huyo Mikaeli akawa ndo malaika mkuu, yani ndiyo Yesu mwenyewe? Inawezekana ikawa hivyo
Okay. Sawa sawa.
na akaendelea kubadilika hatua kwa hatua.
Ni swali. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Mikaeli malaika mkuu, huku akawa anaitwa Yesu.
Yesu.
Aha, sawa sawa. Nafikiri ni kutokana na dhana mbalimbali ambazo zimekuwepo, ndio maana ndugu yetu Desderi ameuliza ili swali, na ni swali muhimu sana. Lakini kwa majibu ni hapana. Mikaeli malaika mkuu na Yesu sio mtu mmoja katika theolojia ya Kikristo. Maana lazima tuweze kuangalia, kwa sababu Mikaeli anachukuliwa kuwa malaika mkuu, mjumbe wa ngazi za juu au ya juu na shujaa wa Mungu, na mara nyingi anaonyeshwa kama mlinzi wa waamini na mpiganaji dhidi ya uovu. Sote tunakumbuka na tunajua kile ambacho kilitokea mbinguni baada ya Lusifa kuasi, alafu Lusifa akataka kumpindua Mungu, abebe kile kiti cha Mungu akae yeye. Alafu Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni na malaika yule mkuu ambaye sasa ndio huyu Mikaeli akaanza kupigana na Lusifa na kulishinda jeshi hili la Lusifa. Yes, lakini Yesu kwa upande mwingine yeye anachukuliwa kuwa mwana wa Mungu, Masihi na mwokozi wa wanadamu. Anaonekana kama mtu mkuu sana katika Ukristo na jukumu lake ni tofauti kabisa na lile la malaika Mikaeli. Yako tofauti kabisa. Ndio maana hapa inabidi sasa tuifafanushe ili aweze kuelewa. Kwa sababu katika muktadha wa kibiblia Mikaeli anatajwa katika kitabu cha Daniel, Yuda na Ufunuo, na mara nyingi kuhusishwa na vita vya kiroho na ulinzi. Lakini Yesu yeye anaonyeshwa kama mwokozi wa, yani Mungu aliyemtuma mkombozi aje kuikomboa dunia, ambaye kazi yake ni kuwakomboa wanadamu kutoka dhambini. Sasa unaona hapa majukumu yamekuwa ni mawili tofauti.
Tofauti.
Kwa sababu Mikaeli yeye anachukuliwa mara nyingi kama nilivyosema ni anahusishwa na vita vya kiroho na ulinzi. Na yapo maandiko ambayo tutayapitia hapa tuweze kuyaona kwa majukumu yao yako tofauti. Lakini baadhi ya mila za Kikristo zinaweza kuwa na tafsiri tofauti, isipokuwa kwa ujumla Mikaeli na Yesu hutazamwa kama vyombo viwili tofauti kabisa vyenye majukumu tofauti. Kwa hiyo Mikaeli malaika mkuu si mtu sawa na Yesu. Naomba nitumie hiyo, yani maana ili kuelewa.
Ili tuelewe.
Maana nikisema mtu mwingine sasa mnasemaje mtu, yani okay, tunatumia lugha za kibinadamu kuweza kuelewa.
Mtu tena Sawa.
Lakini ingawa madhehebu mengine kama vile Mashahidi wa Jehova, kuna madhehebu kama vile Seventh Day, wao waga wanamtambulisha Mikaeli kuwa ndiye Yesu. Lakini Wakristo wengi wanaamini Mikaeli ni malaika aliyeumbwa, wakati Yesu ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili katika utatu ule ambao tunaita Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wengi sasa wamekuwa wakishutumu shirika ili la Mnara wa Mlinzi kuwa limekosea tu kuhusu hilo, na kufanya hivyo wanamshusha thamani Yesu ni nani, na hasa kuinua hadhi ya malaika, yani kuwa Yesu ndio awe ndio malaika. Lakini tukumbuke kuwa Yesu ni wa asili ya kimungu, manake sawa na Mungu. Kwa hiyo it means kwa maneno mengine yeye ni Mungu. Ndio maana tukasema Mungu ni mmoja, lakini kwenye nafsi tatu.
Tatu.
Sio miungu watatu. Tuliwahi kulifafanusha hilo hapo. Kwa hiyo manake huyu anaitwa Yahwe au Jehova, Mungu Mwenyezi, yani ule sasa Utatu Mtakatifu au nafsi zile tatu ambayo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Kwa mwana akawa mwanadamu na sasa atakuwa Mungu mtu milele. Na maanisha nini nikisema hivyo? Ikiwa Mungu Baba atafanya mwili wa maana hii sasa kitaalamu inaitwa theofani. Theofani yani mwili wa kuonekana kama mwanadamu kwetu, kama Yesu alivyofanya, basi anaweza kusimama karibu Na Yesu. Kama Baba atafanya mwili wa namna hiyo. Hii haibatilishi ukweli kwamba Yesu ni wa asili moja ya kiungu na Baba. Hiyo haibatilishi hiyo. Lakini wote wawili ni wa milele wenye uwezo wote pamoja. Yaani huyu Yesu Kristo. Sasa Mikaeli malaika mkuu ni kiumbe aliyeumbwa na anatambulika kama Mikaeli mara kwa mara. Haachi kuwa Mikaeli na atabaki kuwa Mikaeli malaika mkuu. Hatakuja kubadilika aje awe ndiye Yesu Kristo. Hapana. Na anaitwa Mikaeli na malaika wakati shetani alipotupwa kutoka mbinguni kwa mara ya kwanza, ambapo sasa anapigana naye. Kumbuka wote walikuwa ni malaika na wote walikuwa ni generals, wale ambao ni wa vyeo vya juu kabisa, na majina yao hii Biblia tunayoisoma ya vitabu 66 haijawataja, lakini wako malaika anaitwa Rafaeli, yuko malaika anaitwa Urieli, yuko malaika mwingine anaitwa, najaribu kukumbuka majina yao, lakini wako malaika waliotajwa wale wakubwa katika ngazi mbalimbali, kwa wakiwemo sasa wakina Gabrieli, wako wakina Mikaeli huyo sasa ambaye ndio tunamtaja. Na siku moja niliwahi kufafanusha hapa kwa nini Lucifer alikuwa ni mkubwa kwenye hizo hizo ngazi, alafu yeye haitwi Lucifaeli. Kwa sababu ingekuwa Lucifaeli angekuwa ameharibu sifa ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu anamjua tangu mwanzo mtu.
Yes. Yes.
Yani huyo malaika alimjua tangu mwanzo, alijua huyu hapana. Maana yale ile Eli imebeba ni Eli, Mungu anaitwa Eli.
Ndio.
Ndio maana akiitwa Rafaeli manake Mungu mponyaji.
Okay.
Unaona, akiitwa sijui Gabrieli manake unaona huyu ni mjumbe wa Mungu. Sijui akiitwa Mikaeli unaona ni Mungu wa vita, Mika alafu El. Na mtu mmoja aliuliza swali hapa akasema mbona kuna nini, kuna pepo anaitwa Azazeli. Mbona na yeye kuna Eli mwishoni? Sasa yule atamkwi kama Azazeli. No, anatamkwa kama Azazeli. Kwa hiyo iko tofauti na Mikael au Gabriel.
Oh. L. L.
Umeona, Rafael iko tofauti.
L.
Kwa hiyo naomba likae hivyo bana, alituma swali lake na yeye niwe nimelijibu kwa namna hiyo. Maana hii Azazeli iko tofauti, Azazeli na zina maana tofauti kabisa, sio Mungu hiyo Azazeli.
Sawa sawa. Zeli. Sawa.
Kwa hiyo iko namna hiyo.
Okay.
Sasa ninaomba tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9.
Ndio. Sawa.
Hii waga naipendaga sana, Ufunuo wa Yohana 12:8, 9.
8:9. Ufunuo wa Yohana 12 wa 8 hadi wa 9.
Mstari wa 8 na wa 9.
Sawa.
Ndiyo.
Mstari wa 8 unasema hivi, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, adanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sasa swali hapa ni je, Yesu Kristo ndo alikuwa anapigana na huyu joka?
Hapo sasa.
Umeona? Jibu ni hapana. Yeye alikuwa anaangalia huo mpambano ulivyokuwa unaendelea, kwa sababu yeye ni wa asili ya kiungu, si yeye sio wa hii kabila ya malaika. Kwa sababu Yesu ni wa asili ya kiungu ambaye anaonekana kuwa yeye ni muumbaji pia. Sio ameumbwa. Hilo watu naomba waweze kulielewa. Ndio maana akasema kumfananisha malaika mkuu Mikaeli na Yesu ni kumshusha Yesu hadhi yake, alafu na kuipandisha hadhi ya malaika. Unaona hivyo vitu havikai sawa.
Ndio.
Sasa kuonyesha kuwa alikuwa anaangalia, ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua kitabu cha Luka 10:18, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alimuona wapi?
Alikuwa anaangalia mechi.
Alikuwa anaangalia mpambano, wauone huo mpambano unapambanaje pale. Hapa kuna huyo sasa, huyo aliyemtaja kuwa Field Marshal mwenyewe, huyo malaika mkuu ambaye ni Mikaeli, yuko pale anapambana. Kwa kauli hiyo inakuwa iko wazi. Yesu hasemi nilipigana na shetani yuko mbinguni alafu akaanguka kama umeme. Yeye anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Maana anamrejelea sasa kwenye vile vita vile vilivyokuwa vinapiganwa kule. Lakini kitabu cha Mika, okay, kwanza kabla hatuja nini, ukiona nitafutia kitabu cha Yuda 1:9, Yuda 1:9, Mikaeli ni malaika mkuu na anapoongea na shetani huaga yeye hamkemei.
Ndio.
Kumbuka huyu alikuwa ni jenerali mwenzake. Huyu kwenye kiwango cha malaika na sio kiwango cha uungu, kwa sababu Yesu Kristo yuko kwenye kiwango cha uungu na huyu yeye yuko kwenye kiwango cha malaika. Sasa hiyo Yuda 1:9 ehe, ndiyo, ehe,
Inasema hivi, lakini Mikaeli malaika mkuu anasema, naomba niweke vizuri smartphone hiyo.
sawa, yeah, ehe,
Nimeanza vizuri tu. Aya, Yuda 1:9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi anasema na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
1:9, yes, ndio, ehe, na kuhojiana, ehe, ehe, si unaona Bwana.
Bwana na akukemee. Na ni Bwana B kubwa na herufi ndogo.
Ehe, yes, umeona kushindana naye na kumbuka kumshtaki kwa kumlaumu ndio ile sasa ya kukemea.
Oh, okay.
Malaika mkuu hakumkemea shetani, isipokuwa alimuita Bwana ili Bwana yeye amkemee, kwa sababu Bwana ndiye mwenye kukemea. Na hii bado inaonyesha utofauti uliopo kati ya malaika huyu Mikaeli na Yesu kuwa ni wawili tofauti.
Ndio.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu Bwana ndiye mwenye kukemea. Na kama unakumbuka kisa kile cha Petro hasa kwenye kitabu cha Marko 8:33 au kisa hicho kimeongelewa pia kwenye kitabu cha Mathayo 15 pale ukianzia mstari wa 18 pale Biblia inasema nani, Petro akamchukua akaanza kumkemea Yesu, akamwambia Bwana, hayo hayatakupata.
Ndio.
Biblia inasema Yesu akasema rudi nyuma shetani. Unaona? Unaona yani pale labda tungesoma hiyo Marko 8:33 ili tuone ni nini hasa kinachoongelewa.
Sawa.
8:33 Marko itatupa picha halisi.
Ndio. Sawa.
Ehe.
Marko 8:33 inasema hivi: akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro.
33. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Umeona hapo akamkemea nani? Petro, kwa sababu Bwana ndiye mwenye kukemea.
Petro.
Ndio kule sasa unaona yule malaika huyu nini Mikaeli anamwambia shetani, Bwana na akukemee. Sasa angalia Bwana anapokemea sasa. Umeona eh?
Yes. Akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu tu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Lakini pale amesema akamkemea Petro.
Akamkemea Petro.
Alafu anamgeukia anamwambia rudi nyuma shetani.
Rudi nyuma Shetani.
Kwa sababu hapa ukitoa hii maski ni shetani aliyeko, sio Petro huyu.
Kashatumika.
Umeona ameshatumika tayari.
Okay.
Yes, kwa hiyo iko hivyo sasa. Lakini pia Mikaeli bado anaitwa Mikaeli wakati wa Musa, kwa sababu Musa aliishi baada ya Ibrahim. Yesu anatuambia kwamba Ibrahim alimuona na kufurahi. Manake Yesu alimtokea Ibrahim kama mimi niko ambaye niko, yani Yawe. Unaona, na alipofanya hivyo Mikaeli alikuwa bado ni Mikaeli. Yani sio Mikaeli ndo amemtokea anamwambia mimi niko ambaye niko. Ndio maana unaona Yesu kwenye Yohana 5:56 anasema baba yenu Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye aliiona akafurahi. So, unaona hapo maneno yanavyokaa hapo.
Yes.
Maana walikuwa wanamwambia we haujapata hata miaka mingi, sisi tunamwamini Ibrahimu. Ndio maana Yesu naye anawajibu anasema huyo baba yenu Ibrahimu alishangilia siku yangu atakavyoiona, naye aliiona na akafurahi. Sasa aliiona wapi?
Hapo sasa.
Unaona? Kwa hiyo hizi ni kauli za ushahidi wa kuwa Yesu sio malaika. Na bila kusahau Yesu, kauli ya Yesu kutoa madai kwamba Ibrahimu aliona malaika, sio asemi aliona, alimuona malaika akafurahi, anasema no, aliniona mimi, kwa sababu angemuona malaika ingekuwepo hivyo tu, na Ibrahimu angemuona malaika tu asingesema mimi nimemuona Bwana. Kwa malaika huyu au Mikaeli ni malaika mkuu tu. Yani ndivyo hivyo, anajulikana kama a chief prince, ambaye ni mlinzi, yani malaika mkuu juu ya taifa la Israeli. Ndio maana nikasema anachukuliwa kama mpiganaji wa vita vya kiroho, lakini na mlinzi pia. Kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi wanamuona malaika Gabrieli, huyu Mikaeli, huyu ndio malaika ambaye anawalinda. Kumbuka hata wakati wa Daniel ambao Ulikuwa zaidi ya miaka 800 baada ya Musa, bado Daniel anasimulia vitu mbalimbali kule vya namna mambo yalivyokuwa yako, ambapo sasa huyu anajulikana na akasema anajulikana kama mlinzi wa wana wa Israeli, huyu malaika huyu ambaye ni malaika mkuu, ambaye sasa malaika huyu mkuu ni tofauti na Yesu, kwa sababu angekuwepo yeye huyu malaika mkuu Mikaeli angekuwa ndio Yesu, haya mambo yasingekuwa yanaongelewa hivi. Utanisamehe kwa hapa tutakuwa na maandiko mengi ili tupate nini, tupate uelewa.
Tuendelee. Yes.
Naomba tuangalie kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 13, alafu tutaruka tutaenda wa 21.
Ndio. Sawa, Daniel sura ya 10 mstari wa 20, mstari wa 13.
Wa 13 Tutausoma huo alafu tutaenda wa 21.
Sawa, 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Maana anayetoa hii habari ni malaika Gabrieli, anamwelezea Danieli jinsi ambavyo Mikaeli amekuja kumsaidia kwa sababu Mikaeli yeye ni mkuu.
Sawa.
21.
21. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
Mikaeli mkuu wenu, kwa sababu kule kwa Israeli anachukuliwa kama mlinzi wao. Ndio maana ni malaika mlinzi, ndio maana wanamchukulia kama ndio mkuu wa ulinzi pale.
Okay, sawa sawa.
Ndio maana anasema huyo mkuu wenu. Lakini ili tuunganishe na hapo hapo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Sawa. Mstari wa kwanza unasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa mwana wa watu wako.
Ndio. Ndio.
Anasema, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndio.
Na wakati huo watu wote watakaookolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mstari wa pili, tena wengi wa watu hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Ndio. Unaona sasa kwa mistari hii Mikaeli anafanya nini wakati wote huo? Wakiwa wamesimama wakiwalinda Israeli kama mkuu wao. Na Yesu anafanya nini? Maana yeye si mkuu tu Yesu huyu, bali ni mfalme, na si mfalme tu, bali mfalme wa wafalme. Lakini huyu ameambiwa kama mkuu wao. Ndio maana nikasema ni chief prince huyu sasa ambaye ni Mikaeli, tofauti na Yesu.
Okay.
Yesu ndio mfalme mwenyewe wa wafalme. Kwa hiyo iko hivyo. So Mikaeli si Yawe, bali Yawe ni Yesu. Mikaeli sio yeye ambaye vitu vyote viliumbwa, isipokuwa kupitia Yesu vitu vyote viliumbwa. Maanake Mungu aliumba kila kitu na akakifanya kwa utukufu wake mwenyewe. Hakuna muumbaji mwingine zaidi yake. Kwa hiyo hawa ni wawili tofauti, sio kuwa eti nani Mikaeli ndiye Yesu mwenyewe. Haya ni mafundisho yamekuwepo, ni kulingana na baadhi ya mitazamo ya madhehebu fulani kuwa huyu ndio Yesu mwenyewe. Na.
Sawa sawa.